Rachel Edmund Sindili. Mimi ni mmoja wa shuhuda ya moto ulivyokuwa unaanza, lakini chanzo hatukujua ni nini. Tulikuwa tumetoka kula chakula, tukafika bwenini kwenda kupeleka makontena. Tumeweka pale makontena hivi, tumekaa hivi, tukasikia kama moshi hivi, tukapotezea, tukajua labda watakuwa wanachoma uchafu au hata huku hivi kuna kibanda cha mlinzi, labda kutakuwa kuna moshi, tukapotezea. Tukaendelea tukakaa tukakaa kidogo, tukatoka nje. Tumetoka nje hivi ndo tukaona kama moshi unazidi kuendelea kupanda hivi juu, ndo tukatoka tukaenda shuleni kutoa taarifa.
Mimi ni mojawapo wa shuhuda wa moto, lakini hatukujua chanzo ni nini mpaka moto ukawaka. Sisi tulitoka kula tukawa tunaweka vitu vizuri mabwenini, tukawa tunaona moshi, tukajua moshi labda unatoka kwenye kibanda cha mlinzi. Tukakaa, mwenzetu mmoja akasema, "Nyewe mbona kaa kuna moto?" Tukasema moto, tunatoka tunafunua pazia, tunaona moto umeanza kuwaka namba 6. Ndio tukaanza kukimbia kutoka nje kuomba msaada. Tunavyozidi kuomba msaada, moto ukawa unazidi kuwaka.
Kiukweli chanzo cha moto hatukijui ni nini, lakini wakati wanafunzi tunarudi mabwenini, baadhi yetu tumeweka makontena. Wakati tunataka kupanda shule tukawa tuna yani kama kuna harufu ya moshi tunaisikia. Watu wakawa wanasema inawezekana ikawa ni kibanda cha mlinzi au dampo wamechoma takataka. Mwenzetu mmoja akasema, jamani, mbona kama kuna moto humu ndani, moshi unaendelea kuzidi. Sisi tukapuzia tukajua ni kibanda cha mlinzi. Baada ya wengine kutoka huku nje, mwingine ndo akasema moto kwa sauti ya nguvu, tukaanza kuomba msaada na huku juu ndo moshi ukawa unazidi kutoka.
Jina naitwa Gideon Samuel Malifimbo, mkuu wa shule St. Michael Sekondari. Tatizo la moto huu bado tutaendelea kulifanya. Mahali pa kulala wanafunzi papo jengo lile pale, na humo ndani kuna baadhi ya vitanda ambamo leo wamelala. Hakuna mwanafunzi hata mmoja aliyejeruhiwa, wanafunzi wachache tu walipata shoko. Endelea vizuri.
Hii ni shule ya sekondari ya St. Michael, na jana majira ya saa 12:30 ndio tatizo limetokea la hili bweni la wasichana kuweza kushika moto. Sasa uchunguzi unafanywa kupitia na vyombo vyetu vinavyohusika na jeshi la zimamoto na uokozi pamoja na jeshi letu la polisi. Kwa pamoja watashirikiana kufanya uchunguzi hii leo, muda sio mrefu watakuendelea na hii kazi. Kwa hiyo itatusaidia kubaini kwamba chanzo ni nini na tatizo lilikuwa ni nini. Lakini labda tu niseme kwamba nimeongozana na kamati ya usalama ya wilaya ya Kilolo kwa ajili ya kuangalia. Tangu jana tulikuwa hapa, leo asubuhi tumekuja tu tuangalie vizuri kwa sababu jana ilikuwa jioni hatimaye usiku. Lakini pia tuzungumze na jumuiya ya shule hii, tuwape pole na tuangalie ni nini ambacho kama kuna mahitaji serikali inaweza tukasaidia hapa kuhakikisha kwamba utaratibu na masomo yanaendelea bila shida yoyote. Lakini katika kuzunguka kwetu kukagua bweni haya mabweni mawili, tunaona kwamba kuna shule inatakiwa waendelee kuwa na utaratibu wa kufanya maboresho, kuboresha miundombinu hii walio nayo. Sisi kama serikali tunataka tujue labda nini tunaweza tukasaidia kwa kipindi cha muda mfupi. Lakini naona magodoro yameungua, pengine wanayo akiba au kama wanahitaji haraka, ndio vitu ambavyo tunaweza tukasaidia hapa kwa mahitaji haya ya kidharura. Lakini otherwise nadhani shida sio kubwa sana, ni ya kawaida. Nashukuru jamii ya hapa, lakini na wananchi walijitokeza kwa wingi, sababu zoezi la kuzima lilifanyika ndani ya muda mfupi sana, kuuzima moto na kusababisha madhara yasiwe makubwa. Kwa hiyo nachukua nafasi kushukuru jumuiya ya hapa, lakini pia na wananchi ambao wanazunguka maeneo haya na ushirikiano pia wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi ambayo wamefanya.